Mimi naitwa Kiiya Joel Kiiya. Ni afisa mtendaji mkuu wa shirika la Sisema. Shirika la Sisema linafanya kazi za ulinzi wa mtoto hapa Tanzania. Kwa kifupi kabisa unaweza kusema haki za watoto kwa ujumla wake. Lakini kimkakati na kimiradi tunaendesha mradi wa huduma ya mtoto. Kwa ajili tu ya historia ya huduma ya simu kwa mtoto, ilianzishwa mwaka 2013 na sio jambo la Tanzania pekee. Umoja wa Mataifa una shirika linaloratibu mawasiliano duniani, ITU, International Telecommunication Union ama Communication Union, ambapo mashirika yanayoratibu mawasiliano ya nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa, kwa hapa kwetu mamlaka ya mawasiliano TCRA anakuwa mwanachama wa ITU. Kwa ITU ilikutana mwaka 2005 Tunis, hapa Tunisia, na wakazungumza kwamba na kama unakumbuka 2005 sasa mashirika ya simu yameanza kuingia makampuni ya simu ambazo ni za mkononi yameanza kushika hatamu. Kwa hiyo wakasema namna gani tutengeneze namba ya simu kwa ajili ya kutoa huduma za mtoto kwenye nchi wanachama. Kwa wakakubaliana kwamba waanzishe namba ya simu namba 116 ambayo itatumika kwenye nchi zote wanachama ambazo hazina tayari huduma ya simu kwa mtoto. Kwa hiyo nchi wanachama ambazo ziliridhia makubaliano hayo, Tanzania alikuwa mmojawapo. Kwa hiyo kwa mwaka 2007 namba 116 iliwekwa mahususi kwa ajili ya huduma za mtoto. Kwa hiyo ukienda Kenya 116 ipo, ukienda Uganda ipo, na nchi zingine za Afrika ambazo zimekuja kuanzisha huduma hizi baadaye sana. Sasa wakati Tanzania ikiwa imeset imeweka namba 116 kwa ajili ya kuanza kutoa huduma, hapakuwepo na mazingira rafiki ya kuanza kuitoa huduma yenyewe. Kwa hiyo ilikuja ikawekwa motisha na utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu cha Muhimbili wakishirikiana na shirika la tafiti za afya la Marekani CDC, utafiti ambao ulidhaminiwa na UNICEF na wizara inayohusika na mambo ya watoto, ambao ulionyesha kwa kiwango kikubwa kwamba watoto wanapitia madhila mengi sana ya ukatili, lakini hasa kikubwa kilichotia chachu uanzishwaji wa huduma hii ni kwamba pamoja na kwamba watoto wanaelewa wapi pa kuripoti, hawawezi kuripoti kwa sababu wanaogopa usiri wa namna ya taarifa zao. Kwa mfano na unafahamu kutokana na tafiti zilizopo na takwimu tulizonazo rasmi za serikali lakini zisizo rasmi, ni kwamba wengi wa wanaowatendea watoto vitendo vya ukatili ni aidha wajomba. Watu wengi wanaweza kufikiri kwa haraka haraka labda walinzi, labda watu wa bodaboda, lakini si kweli. Watu wengi ni watu waliopo ndani ya nyumba zao, wajomba, mabinamu, baba wadogo, na watu wa namna hiyo, mashangazi na watu wa namna hiyo. Kwa hiyo ikaonekana huduma hii inaweza kusaidia. Kwa hiyo ikawepo mkanganyiko, na unafahamu kwamba nani sasa aanzishe huduma hii. Ikatokea kwetu kama fursa. Sisema ndio ilikuwa inaanza kutokea kama shirika, na mashirika yakiwa machanga huwa hayana kazi nyingi sana za kusema watafanya. Lakini pia ukiangalia kutoka katika uanzishwaji wake, Sema ilitaka kutengeneza fursa za watoto kuzungumza. Kwa hiyo kwa ufupi hii ikaonekana kama fursa rahisi zaidi ya kuwapa watoto fursa za kutoa huduma, kupata kwanza huduma ya kusikilizwa, lakini pia kuunganishwa na huduma za serikali ili wapate kuhudumiwa. Kwa ufupi hiyo ndiyo historia ya 116 kwa duniani, lakini pia kwa hapa kwetu ilivyoanza. Sasa ili uielewe huduma yenyewe ni kwamba ni kama kiunganishi cha huduma zilizopo. Kwa inachokifanya na kuunganisha na huduma zilizopo kwenye kata yako, kwenye wilaya yako, kwenye kijiji chako, kwenye mtaa wako za serikali. Kwa hiyo mandate tulionayo ni kumuunganisha mteja wetu na huduma iliyopo karibu zaidi na anapopiga. Kwa Kwa kifupi unaweza tu kaelewa kwamba tayari tuna taarifa na directory ya watoa huduma wote kutoka mtaani, kijijini mpaka taifani, kwa maana ya watoa huduma zote za watoto, iwe huduma ya lishe, huduma ya ustawi wa jamii ambaye ndiyo hasa anayeshughulika na masuala ya ukatili, lakini pia huduma ya dawati la polisi na vitu kama hivyo. Kwa mteja akitupigia, tunachokifanya tunaangalia anapiga kutoka wapi na ni huduma gani iliyopo karibu zaidi na huduma na kitu anachokizungumzia. Na tunachoweza kufanya, tunaweza tukamshauri kulingana na, kwa sababu hii ni counseling, na katika ushauri nasaha kwa maana ya counseling unaweza ukaamua kumsikiliza mteja na ukampa zile fursa za kuchagua afanyeje, kwa sababu mara nyingi hata kama ukimwambia aende kwa social welfare, kwa afisa ustawi wa jamii ambaye yupo karibu naye, kama hujamwezesha kuelewa anachoweza kuexpect kule anakoenda, bado unakuwa hujamsaidia sana. Kwa hiyo tunachokifanya tunajitahidi kudhibiti expectations ama kumwambia huduma zinapatikanaje na changamoto zake. Kwa hiyo ili mteja akitoka hapa kwetu akienda kule tayari anakuwa amejiandaa, kwa sababu tumeshafanya kazi muda mrefu. Kwa akishafika, kwa mfano kama ni kesi ya ubakaji, anatakiwa apate ushahidi ule ambao anatakiwa aende nao polisi, na maisha aende almost immediately baada ya tukio lile, aende polisi, apate RB ile ya matibabu na documentation zifanyike, alafu ndio huduma zingine zifuatie. Bahati mbaya sana ni kwamba changamoto zile zile ambazo unakutana nazo ukienda polisi, hata ukipitia kwetu bado utakutana na zile zile changamoto, ila tu sasa hivi unaweza ukawa tayari una advantage ya taarifa zaidi. Unaweza ukawa upo sehemu ya kudemand zaidi ukiwa pale polisi kwamba hii ni haki yangu, na natakiwa hiki ndio kifanyike. Saa zingine unaenda tu polisi ukiwa hujui hata unaanzia wapi. Kwa essentially hicho ndio tunachokifanya. Lakini kingine tunachokifanya ni kufuatilia sasa. Sababu yes, mwananchi unaweza kufuatilia, lakini sisi kidogo tuna mandate ya mahusiano, lakini pia mandate ya kiserikali kufuatilia kwamba hivi yule aliyebakwa jana, polisi mmefanya nini? Umeelewa? Ili mwisho wa siku tuanze kuwa na reports ambazo zinaweza kusaidia kwao wenyewe polisi kwa maana ya kupewa fedha zaidi za kufanya uchunguzi, lakini kwa mwananchi kupata huduma stahiki. Kwa muda mrefu sasa toka ianzishwe, wapigaji wengi wamekuwa watu wazima, lakini tumeona ikibadilika kuanzia 18, 19, 20, watoto sasa wakianza kupiga zaidi. Lakini pia kwa maana ya mwitikio, sidhani kama ni sahihi kusema mwitikio sio mzuri hasa kwa wananchi, kwa sababu kwanza simu yenyewe ilikuwa haiko na bado mpaka sasa sio maarufu sana. Kwa mwaka jana kwa mfano tumepokea simu 1,200,000 kwa mwaka mzima. Hizo ni kama simu 3,500, 3,600 kwa siku. Bado sio nyingi, lakini pia unaangalia uwekezaji uliofanyika kuitangaza namba ili wananchi wapate kuielewa, lakini pia wapate kuelewa aina za huduma zinazopatikana pale. Kwa hiyo kwa ufupi, mwitikio ni mzuri kwa sababu hasa kwa watoto, kwa sababu inawapa fursa watoto, hasa naongelea wenye kuzungumzia afya za uzazi, kwa maana ya watoto 13, miaka 13 mpaka 18 mpaka 21, 25. Wengi wanaona kama ni sehemu sahihi kabisa ya kupata mawaidha na mazungumzo ya usiri kuhusu maisha yao ya ujana na vitu kama hivyo. Lakini pia na wazazi wa watoto wadogo, wazazi wapya wanaoanza kukuza watoto wanapata kuelewa namna bora za kutengeneza, kuandaa chakula, kunyonyesha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bado ni huduma muhimu hasa kwa hiyo kada. Hata ukiangalia statistics ama data tulizonazo, karibia 30% ya watu tunaohudumia ni watoto wa miaka 0 mpaka 5, kwa maana ya wazazi wenye watoto wa miaka 0 mpaka 5, hasa wazazi wapya. Wengi wanapenda kutaka kujua aache lini kunyonyesha, aanze lini kumlisha mtoto chakula mchanga, lakini mbona analia sana usiku, nifanyeje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mara nyingi watu wanapiga kwa ajili ya kuelewa. Kwa mfano sasa mtoto wangu haendi shule, lakini anatakiwa kwenda shule. Mwalimu amesema lazima avae viatu. Kwenye ulivyosema elimu bure, kwani ulisema avae na viatu?
Ukusema wavae na viatu. Kwa hiyo mzazi anataka aelewe sasa hapa mimi nafanyaje, kwa sababu kweli elimu bure ndio, lakini mwalimu anasema lazima aje na viatu vipya, viwe vyeusi, avae socks nyeupe, na mimi niko in the middle of nowhere huko, siwezi nikapata hivyo vitu, na hata kama ninataka kuvipata lazima nisafiri niende madukani na sina pia fedha. Kwa hiyo unaweza ukaona. Kwa hiyo sisi tunachokifanya tunamuelewesha kwamba elimu bure ndivyo ilivyo, haihitaji, haina requirements zingine zozote zile. Jitahidi upate tu uniform, na kweli mzazi mara nyingi anapata uniform na mtoto aingie darasani apate kusoma. Lakini pia changamoto kama hii pia unaipeleka kwa serikali kwamba vipi elimu bure, kwa nini isiboreshwe iwe na maelezo zaidi ya lile tamko la elimu bure, kwa sababu wananchi wengi wanataka kuelewa. Kwa hiyo kwa ufupi, nimetolea tu mfano wa elimu, lakini mifano ni mengi. Wewe umetengeneza sheria, sheria zipo kwenye makablasha, mtaani wananchi hawaelewi haki zao. Kwa hiyo mwisho wa siku mpaka akutwe na tukio ndio anataka kuelewa hicho, najitoaje huku kwenye hii situation, natokaje hapo. Kwa hiyo naturally kesi nyingi zinakuwa hapo. Kesi category nyingine ya pili ni lishe, na lishe ni tatizo kubwa kwa sababu mosi, hasa la watoto wadogo wa miaka 0 mpaka 5. Kama unafahamu siku 1000 za mwanzo ni muhimu kwa ukuaji wa ubongo wa binadamu, lakini pia unahitaji lishe stahiki ili ukue vizuri. Kwa mara nyingi hasa wazazi wapya, wazazi waliozaa watoto 6, 7, 3, 4, anatumia uzoefu, na wapya anakuwa anataka kujifunza uzoefu kwa sababu hamna shule ya malezi kokote pale. Kwa hiyo na kwa bahati mbaya hamna sehemu fomo ya kusema utaenda ujifunze. Kwa hiyo helpline inakuwa sehemu ya wazazi kuzungumza na wataalamu kupata kujua anamsaidiaje mtoto wake anaelia, je, mtoto akilia namna hii tatizo ni nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hilo pia linakuwa sehemu ya pili, na sehemu ya tatu sasa zinakuwa ni kesi kabisa kwa maana ya vipigo na ule unyanyasaji wenyewe sasa. Na unyanyasaji mara nyingi mkubwa tunaopata hapa ni wanaita utelekezaji. Inaonekana vijana wengi mnazaa mikoani, mnawaacha mabinti Rukwa, na kwa data zetu hapa Kagera na Rukwa tunapata kesi nyingi zaidi, na mnaenda mijini, alafu sasa hautumi tena mahitaji na vitu kama hivyo. Na unaelewa hata ukiangalia kwenye mitandao kama unapitia unaona ni jambo la kuchekwa. Unaonekana kama ulikuwa mzembe kumbana mtoto wa kiume ama ulijitoa sana mtoto wa kike ukapata ujauzito. Haionekani kama ni jambo ambalo na kama umeshawahi kuwa mzazi wa mtoto mdogo unajua sasa haka ni kabinti pata ujauzito akiwa na miaka 15, 16, ana mtoto Makete kule, boyfriend apokei simu, apokei message, hana chochote anachoweza kumfunga nacho. Kwa hiyo anaishia kutupigia simu na tunajitahidi kutoa huduma. Kwa data tulizonazo hapa, wanaume, wazazi wa kiume ni wengi zaidi. Wazazi wa kiume ni wengi zaidi kwa maana ya wanaopiga simu kuripoti. Unajua kuna wanaopiga simu kama client na kuna wanaopiga simu kuripoti tukio la mtu. Kwa kuna aina mbili. Kwa hiyo kwenye hili la wanaopiga simu kuripoti tukio la jirani bado ni wanaume, na wanaopiga simu kuhusu tukio lake pia bado ni wanaume, ndio wanakuwa wengi kwenye statistics. Kwanza ni inaweza ikakwambia kwamba ni uelewa, kwa sababu kwanza labda wenyewe ndio wana uwezo wa kusikiliza redio mara nyingi, lakini pia ku-own simu pia wanaweza kuwa nao, wao ni wateja wengi wa kupata kuwa na simu, lakini pia na courage ya kuongea na stranger, ambayo nafikiri kama umekuwa hapa kwetu tunapenda kuangalia chini, hasa tunapokuwa watoto wa kike, na saa zingine mpaka upate courage ya kupiga simu ambayo hujui atapokea nani, inachukua na sasa uchangamfu wa wanaume ambao wengi wanauona kama ujanja unasaidia. Kama nilivyosema, mkoa wa Kagera ndio unaongoza kwa simu tunazopokea, na mkoa wa Rukwa, alafu Dar es Salaam, Dodoma, Morogoro, of course mikoa karibia yote. Katika ishu zetu za muungano, sisi kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hatukukubaliana kulea watoto. Kwa hiyo watoto is not a union matter kama unavyojua. Kwa hiyo tuna sheria ya mtoto ya bara na tuna sheria ya mtoto ya Zanzibar. Sasa ili tuweze kuwa na huduma kama hii Zanzibar, ilibidi pia tuanzishe huduma Ya namna hii kwa Zanzibar. Yenyewe inaitwa Childline Zanzibar, huku inaitwa National Child Helpline. Watu ni wale wale tunaoifanya, lakini taratibu na mipangilio iko kidogo tofauti, na hata matukio tunayoyafukuza kwa bara na Zanzibar yanatofautiana. Nafikiri tatizo letu kubwa kama nchi ni kutenga mafungu ya kutosha kwa watu wanaohudumia wananchi. Tunafahamu kwamba pamoja na mapungufu yake, huduma za afya zinawezekana kusemekana kwamba zimewekezwa kidogo, lakini huduma hasa za ustawi wa jamii una struggle kusema kwamba kuna investment imefanyika, na huduma za ustawi wa jamii ndio hasa zinazolea mahusiano ya watoto, na afisa ustawi wa jamii anatakiwa awe na mafungu ya watoto wasiokuwa na wazazi. Kwa mfano, watoto wanaoishi katika mazingira magumu mtaani kwake, anatakiwa wa document na aanze kuwapa mafungu. Serikali inapaswa kisheria itoe watoto wote au waliopo kwa mfano mtaani warudishwe makwao ama waonekane baada ya wanaita social investigative report kuonyesha kwamba hawana kabisa ndugu, lakini pia hawana ama ndugu kama wapo ni masikini kabisa, hawawezi kuwalea, basi waingizwe kwenye daftari la manispaa ama halmashauri na waanze kupokea fungu lile la kuwalea mpaka wanapofikisha umri wa utu uzima. Hilo linawezekana, lakini linahitaji fedha ambazo zinatoka serikali kuu. Kwa nafikiri wito wangu mimi ni zile zikiboreshwa, sisi kazi yetu itakuwa nzuri zaidi, kwa sababu otherwise tunakupeleka wapi? Ni kama unapakia watu unawasomba kwenda ziwani, unaenda tu kuwamwaga ziwani, lakini kama ungekuwa ukiwasomba unawapeleka Serena ya huduma, ni jambo jema sana likifanyika namna hiyo. Tatizo letu lingine kubwa tulilonalo ni malezi ya watoto kwa ujumla. Kwa maana ya kama tungelea, kwa mfano, watu wengi wanapenda kufikiri kwamba kuchapa watoto viboko ni mila za Kiafrika. Ukiwaza vizuri, humuoni Mwafrika akimchapa mtoto, kwa sababu kulikuwa hamna ubao. Kwa sababu ili uchapwe lazima uambiwe mbili mara mbili ngapi. Sasa wakati ule kulikuwa unafuatilia mbuzi, ama kama upo Pemba unaenda kuvua samaki, katikati ya bahari kuna fimbo ya kuchapana? Hakuna. Unaelekezwa, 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 unaelekezwa. Kufundisha kulikuwa kuzuri zaidi, ambako wanasayansi wa sasa wanafikiri ndiko kulikofaa, kwa sababu ilikuwa ni skills based training kuliko ambayo ilikuwa intellectual zaidi. Intellectual ina nafasi yake, lakini ina mapungufu yake mengi zaidi. Kwa mfano ikiwaishwa zaidi, ukiwa unampeleka mtoto wa miaka 2 kuanza kuimba ABCD ili zifanye nini katika maisha yake wakati anahitaji kucheza, kukua na vitu kama hivyo. Ukiangalia protective environment, mazingira ya ulinzi wa mtoto ya wakati ule, kwa mfano ukichukulia jamii maarufu ambazo zinaweza zikarelate kirahisi na Waafrika kwa sasa, labda Wamasai, mnaamka asubuhi mnaenda na baba yenu kuchunga. Ni vigumu wewe kuchoropoka kwenda kulala na anko wako, kwa sababu mnachunga mpaka jioni, mnarudi nyumbani. Kwa kuna namna pia anakulinda, lakini saa hizi unaachwa nyumbani tu, unaelewa? Kwa hiyo kuna hizo changamoto kwamba malezi yakiwa mazuri zaidi, matukio ya ukatili yatakuwa hamna kabisa.